Sasa watu hawataki Ruto. Wacha aende atoe mamilioni 20 zenye anatoa. Wacha atoe. Nilisikia huyo pastor akisema ati Tallying Center itakuwa kwa kanisa yake. Wewe ni mjinga sana. Pastor mkumbafu. Ati Bishop Mafi. Bishop mwenye hana akili. Wewe ulipata sadaka yako ya 20 million. Uligawia washirika ngapi? Hiyo jana ulipewa washirika sadaka pesa ngapi? Unasifu Ruto. Mpaka unasema waweke Tallying Center kwa kanisa yako. Uko na akili wewe? Mungu piga watu kama hao wakufe mapema, watuondokee. Wasione hii election. Hawa mabishop ndio watatumesi. Ati Ruto ana election ya mabishop wa Catholic juu alirudisha sadaka. Sasa hii kanisa inaitwa Jesus Winners Chapel. Vitu Yesu wakati aliingia kwa kanisa akapata biashara, alipiga watu wakatoka nje. Wewe sasa Ruto amekuja kushiriki kwako, sasa tunahubiri unatoa courage. Juu umeona Ruto ati ungeomba kanisa ijengwe na unataka pesa mingi. Bwana wewe Bishop Gen Z, fanyeni kazi yenu. Sisi hatutaki kuwa na mabishop ambayo wako primitive katika nchi yetu ya Kenya. Wewe ulipewa 20 million ukaidiwa 100 washirika, yule mshirika wako mwenye unanyang'anyanga sadaka kila Jumapili, unamuuliza anapitia maisha gani? Na umechukua wale watu ulikuwa umelipa umewaweka hapo mbele ndio wapige makofi. Tunajua biashara yenye ulipiga na iliingiana. Nisikuone Jacaranda na Guruseti. Winners Chapel, roadblock Jacaranda. Don't come here with Guruseti. Mtajua mjui. Mkuja hata mnishike. Kwa sababu saa hii tukiongea sisi watu opposition tunawekwa ndani. Tuko tayari. Na tunakufia nchi yetu ya Kenya ambayo tumeona sisi kama vijana iko mahali pabaya. Enough is enough. Mwisho nataka niongeleshe hii government. Saa hii nimekuwa pale kotini kwa mambo ya Waititu. Na Waititu amesomea mashtaka ikasemekana arudi ndani mpaka tarehe 18. Mimi nataka nilete mifano ya watu wawili hii Kenya ambao wameiba pesa na leo hii wanatembea nje. Na si hao wawili peke yake, ni wengi. Lakini nataka nilete wawili. Huyu Waluke, huyu Mluya. Wakati wa Uhuru aliiba pesa ngapi? Aliiba ilikuwa ngapi? 300 billion. Million, 300 million. Akaiba. Akaenda akawekwa hapo inda na uongo uongo, akatolewa. Serikali Jubilee ndiyo ilimpea tiketi ya kusimama kwa sababu amesapoti serikali. Yaani serikali inataka kama we ni mwizi usupport serikali, usikue kwa raia. Waluke aliiba pesa mingi.